Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Asanti sana wapendwa, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kulete jambo fulani tu la kutafakari kwa rafiki yangu unayetazama Muislamu. Kwa nini nazungumzia Waislamu? Nawazungumzia Waislamu kwa sababu ni marafiki zangu, ninawapenda, ila tu ninachukia Uislamu, lakini Waislamu nawapenda sana. Na Mungu akiwa mbinguni anajua ninayozungumza. Nawapenda sana Waislamu, na ndio sababu lazima kila siku ama kila wakati niweze kuleta ujumbe kwenu ili mpate kutafakari. Maana huenda uko pale msikitini ama uko katika imani hii, lakini umedanganywa, lakini huna habari kama umedanganywa. Sasa kama siku ya leo Waislamu wengi wamekuwa msikitini siku ya leo, wanasema ni yaumul jumua, lakini ningependa tutafakari kwa pamoja, tuulizane maswali. Je, ni siku gani ambao Mungu alikusudia watu waende kwa ibada? Ni leo Ijumaa ama ni siku gani kulingana na vitabu? Tutakuwa nasoma Biblia na Qur'ani kwa muda mchache ambao Mungu atakuwa ametujalia, kwa sababu maandiko yako wazi na Mungu hawezi akazungumza jambo kisha tena akaja akajisahau. Yaani Mungu azungumuze. Mfano, unaposikia katika kitabu cha Kutoka sura yake ni 20, katika amri zile 10, unaposoma amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hii ni amri ya 4 katika amri 10 za Mungu, na zilipatiwa Nabii Ulai Musa, ambayo Waislamu mnadai nyie kwamba Musa alikuwa ni Muislamu. Lakini tunapoangalia Musa anaagizwa na anapatiwa amri 10, na katika amri ya 4 anaambiwa ikumbuke siku ya Sabato itakase. Sasa swali ambalo unapaswa kujiuliza Muislamu la kwanza, je, huyu Musa ambaye tunamzungumzia wa Kristo na huyo Musa ambaye nyinyi mnayodai kwamba alikuwa Muislamu ni Musa mmoja? Hapo kidogo unaona kuna balaa, maana Musa wa Qur'ani hajui Sabato, lakini Musa wa Biblia anajua Sabato, maana amepatiwa mpaka amri. Sasa Biblia ikasema siku hiyo usifanye kazi yoyote, bimaana siku ya Sabato hauruhusiwi kufanya kazi yoyote. Ushike pointi hiyo. Siku ya Sabato huruhusiwi kufanya kazi yoyote kulingana na maandiko vile Mungu amesema. Labda nisome andiko lingine udhibitisho. Katika kitabu ni kile kitabu kile cha Kutoka hiyo hiyo, nitoe udhibitisho alafu uangalie. Maana tunajiuliza kati ya hizi mbili ni ipi ambayo Mungu ameibarikia na akasema watu wafanye ibada. Katika Kutoka 31 mstari wake ni wa 15 inasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Sikiza point. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato hakika yake atauawa. Sio sisi tutakayemuua, lakini Mungu mwenyewe siku ya Kiyama, yaumul kiyama, anakuja kudini na mtu kama huyo ambaye atakayefanya kazi siku ya Sabato. Kwa hiyo ile siku ambayo Mungu wa mbinguni ameagiza wanadamu wasifanye kazi na akamwambia Nabii Ulai Musa watu wasifanye kazi ni siku ya Sabato. Lakini unaposikia siku ya Ijumaa, kulingana na Qur'ani, je, imekatazwa msifanye kazi yoyote? Inaitwa Suratul Jumua, sura 62 aya yake ni ya 9. Inasema hivi: enyi mliamini, ikikusudia Waislamu, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni. Mstari wa 10. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo ina maana siku hii ya Ijumaa, siku ya Friday, haijakatazwa kutofanya kazi. Fanya kazi, chapa kazi kabisa. Sikiza katika sababu nuzuli inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ikifika wakati wa kusali waende wakasali.
Sio wasifanye kazi kutwa, na kisha sala watoke wafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya. Kwa hivyo siku ya Ijumaa kulingana na Qur'ani, mwanadamu yeyote hajakatazwa asifanye kazi. Unaambiwa wewe ikiadhiniwa siku ya Ijumaa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, acha kazi zako. Kama ulikuwa unalima, acha jembe pale. Kama ulikuwa unauza kama pale Isili, acha vitu zako pale. Kama ulikuwa unafanya kazi yoyote, acha kila kitu pale. Kimbia msikitini, kamtaje Mwenyezi Mungu Allah, kisha urejee uende kwa kazi yako. Lakini siku ya Sabato Mungu amesema isifanywe kazi yoyote, ni siku ya ibada tu. Sasa ningependa ujiulize Muislamu, Mungu anaweza akasema jambo kisha tena mwenyewe akajipinga? Yaani Mungu hata sikiliza hata katika Qur'ani Suratul Yunus, Suratul Yunus aya yake ni ya 64 inasema hivi: wao wana mema katika maisha ya dunia na katika ahera, hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Na unaambiwa huku ndiko kufuzu kukubwa. Kwa hivyo katika maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna mabadiliko. Mungu hawezi akasema hii ni nyekundu, tena akuja sawa asema hapana, si nyekundu, ilikuwa blue. Huyo si Mungu wa kweli. Huyo atakuwa ni Mungu feki. Kwa hivyo Mungu amesema katika siku ya Sabato isifanywe kazi. Mungu huyo hawezi akakuja akasahau asema hapana, nilikosea, siku ya ibada ni siku ya Ijumaa. Hawezi akafanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo Muislamu unapoketi, unapotazama ujumbe huu, najua ni wengi watakaozungumza. Tunasubiri kwenye comment pale chini tuangalie mambo ambayo mtakao kuwa nayo. Maana Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Waislamu mnakumbuka siku ya Ijumaa kivipi? Ni Qur'ani gani ama ni Biblia gani ambayo imewaambia mkumbuke siku ya Ijumaa? Kwa sababu gani? Mungu amesema siku ya Ijumaa isifanywe kazi yoyote. Na Mungu anamalizia kwa kusema hivi, mpendwa mtazamaji, sana sana rafiki yangu Muislamu unayetazama, maana ujumbe huu najua mnaufuata kila mahali mnapokuwa. Katika kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 9, Waebrania sura yake ni ya 9, aya sura yake ni ya 4, samahani sana. Aya yake ni ya 9, sura ya 4 aya ya 9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Unayetazama ujumbe huu, Muislamu rafiki yangu, ningependa kukusihi kukubali maneno ya Yesu Kristo, kukubali maneno ya Biblia, uachane na Qur'ani, uachane na Muhammad, mfuate Yesu ambaye ndiye atakaye kupatia uzima wa milele. Maana utakayemfuata hata katika mbingu mpya, Sabato watu wa Mungu, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hata mbinguni Sabato itakuwepo. Ijumaa mbinguni haipo, Jumapili mbinguni haipo. Mbinguni ni nini? Ni Sabato peke yake. Kama umefuatilia na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ungependa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa tu nipate kukualika. Unaweza ukatupigia simu, tukaweza tukazungumza. Nitaiweka simu, utaiona wakati mkanda utakapoisha. Simu iko pale ambayo utaweza ukapiga tukazungumza kwa uwazi na kwa upana, ukapata hifadhi ya moyo wako. Bwana akubariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya mtazamaji Muislamu ambaye amekuwa akitazama. Ninakuomba yeyote ambao ujumbe umemfikia, Abdallah, Swaleh, Hilal, Abubakari, wote ambao wameangalia ujumbe wao, kina Jamal, Bwana wafunike kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ili wakapate kufanya uamuzi ulio wa busara na wakufuate na kukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, usiwaache, waongelee, wazungumzie, wape kibali cha kuweza kufanyika watoto wako wanapokutafuta. Kristo wafunike. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kipindi kijacho.